Hotuba yetu ya leo itakuwa ndani ya ujumbe mfupi usemao, huu nao ni mtihani mwingine, eti kokoto na cement ukizitoa sadaka thawabu zake zinamfika mait, lakini Qur'ani thawabu zake ukizitoa hazimfiki mait. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo kubwa ambalo Waislamu wanalihitajia ni kupata uelewa uliokuwa sahihi, ni kupata elimu iliyokuwa sahihi. Maal asafi shadid, kwa majonzi na huzni kubwa, elimu sahihi inakuwa haitolewi kiasi ambacho waumini hufika mahala wakagawanyika, hufika mahala wakatengana kwa sababu ya kutopokea elimu iliyokuwa sahihi. Mwanadamu baada ya kufa, kama tulivyofiwa na ndugu yetu Ishaqa bin Juma bin Hussein wa Karanda, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Kuna mambo ambayo tunamfanyia. Katika hayo mambo ambayo tunamfanyia, mojawapo ni dua, na dua ni msamiati au ni mustalah wenye maana pana sana ndani ya dini ya Uislamu. Qur'ani yenyewe kama Qur'ani ni dua, na hakuna dua ya kuipiku ya kuizidi Qur'an. Kwetu sisi Waislamu hakuna dua ya kumwombea mtu, hakuna dua ya kumfanyia mtu ya kuizidi Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu kitukufu na ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kufa mwanadamu, kuna mambo mengi ambayo yanamfuata, sawasawa aliyafanya mwenyewe au anafanyiwa na watu wengine, likiwemo suala la dua na likiwemo suala la kumsomea Qur'ani na zile thawabu zake Qur'ani zimfike yule ndugu yetu aliyokuwa kule kaburini. Lakini hili limekuwa ni jambo ambalo linatia huzni kubwa sana kuona kwamba tunathibitisha iwapo utanunua loli la kokoto, utanunua mfuko wa cement, ukanunua mchanga na ukaupeleka mahala ambapo panajengwa madrasa, panajengwa kituo cha kheri, kisha ukatiania kokoto hizi, simenti hii, mchanga huu, thawabu zimfikie ndugu yangu, baba yangu, mama yangu aliyoko kaburini. Hakuna mashaka kabisa, wanawazuoni wanathibitisha kwamba hiyo sadaka inamfika 100 kwa 100, kwamba wanazuoni wanathibitisha thawabu za kokoto, kokoto ukizitoa na thawabu zake zimfikie maiti zinamfika. Simenti ukinunua na ukaitoa mahala penye ujenzi wa kheri, thawabu zinamfika yule ambaye umemtilia nia. Nondo ukinunua kwamba thawabu za nondo hii zimfike marhumu wangu, thawabu zinafika. Lakini Qur'ani ukiisoma ambayo umepata thawabu na ukatiania thawabu hizi zimfike marhumu wangu, wanawazuoni wamegawanyika, kana kwamba tunachezewa na sheitani, kana kwamba wanawazuoni wanachezewa na sheitani, na sheitani hamuogopi tukimtoa Mtume Muhammad ambaye ametuthibitishia kwamba sheitani wake amesilimu. Kwa hivyo sheitani hana nafasi ya kumchezea Mtume Muhammad, lakini tunaobakiwa tunachezewa hata wanawazuoni, kwamba mwana wa chuoni anaithibitisha kwamba sementi, kokoto ukitoa thawabu zinamfika maiti, lakini Qur'ani ambayo herufi moja ina thawabu 10, mwana wa chuoni huyo huyo anakuwa na kigugumizi na kunakuwa na malumbano, hawa wanasema zinafika, hawa wanasema hazifiki. Billahi alaikum, ni shetani anatuchezea. Sheitani anatuchezea kuwa na wasiwasi na maneno matukufu, maneno ambayo thawabu zake Mtume Muhammad anazithibitisha katika hadithi yake kwamba man qaraa harfan fi kitabillah falahu hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ana jema moja. Wal asharatu biashri amthaliha, na jema moja ni kwa malipo 10, kwa thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni herufi moja, kwa sababu hizi zimeandikwa, unaweza kuona ni herufi moja jinsi ule mwandiko wake wa kiimla zilivyoandikwa alif lam mim. Walakin alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun, lakini alifu ni herufi moja ina thawabu 10, lam herufi moja ina thawabu 10, na mim herufi moja ina thawabu 10. 10 mara tatu ni 30. Unaposema alif lam mim umepata thawabu 30. Hapa mimi tayari nishapata thawabu 30. Sallu ala Muhammad. Sasa leo unasoma msahafu mzima, thawabu zile unamwambia Mwenyezi Mungu, kama ulivyozichukua thawabu zangu za kokoto nikakwambia hizi mpelekee maiti wangu, kama ulivyozichukua thawabu zangu za sementi nikakwambia hizi mpelekee maiti wangu, kama ulivyozichukua thawabu zangu za nondo nikakwambia hizi mpelekee maiti wangu, na ukazifikisha. Hali ni hiyo hiyo, hizi thawabu zangu za Qur'ani pia mpelekee maiti wangu. Sisi wenyewe tunajikwamisha, yani logic inakataa. Na ndio maana nimeutoa mfano ize tuone kwamba namna gani mashekhe, maustadhi, wanawazuoni tunavyochezewa na sheitani. Huu ni mchezo wa sheitani. Huwezi ukathibitisha kwamba sadaqatun jariya, hivi vifaa nilivyovitaja ukivitoa thawabu kule ndio za uhakika, tena unazipigia debe. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndicho kitukufu na thawabu zake hazina shaka, unakuwa na wasiwasi al-khannas kwamba hizi thawabu bwana, sijui kama zinafika, sidhani kama zinafika. Ndio maana nikasema kwamba ndani ya hotuba hii, huu nao ni mtihani. Eti thawabu za sementi na nondo na kokoto zinamfika maiti, lakini thawabu za Qur'ani zinagoma. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi yake, idha mata al-insanu inqata amalu, mwanadamu akifa matendo yake yamekatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jaria, jambo la kwanza sadaka endelevu. Sadaka endelevu, ukitoa sadaka endelevu basi huyo mtu inamfika zile thawabu zake. Na katika sadaqatun jaria hakuna sadaka jaria iliyokuwa kubwa kuishinda Qur'an, kushinda maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unakuta nchi ya Saudi Arabia ni katika nchi za mwanzo duniani, katika nchi za Kiislamu kutoa chapa ya msahafu. Mfalme wa Saudi Arabia ndiyo anayesimamia uchapishaji wa misahafu, na ikisha hakikiwa na kuthibitishwa inatolewa wakfu duniani kote, inatolewa wakfu duniani kote. Wakfu maana yake ni nini? Kwamba zile thawabu ambazo Waislamu duniani kote wanazisoma, watu wa kwanza wa kunufaika ni ile familia, sallu ala Muhammad, ile familia mfalme wa Saudi Arabia wanaotoa ile misahafu na hawataki iuzwe, kwamba Waislamu wasome bure, maana yake thawabu ziwafikie wao na wale ambao wamewatiliania. Ile ni hitima baridi, ile ni hitima baridi, inasomwa kimya kimya duniani kote. Wewe unasoma hapa ukombwate kwa msahafu uliotoa Saudi Arabia na umepigwa muhuri kwamba hauuzwi, utolewe bure. Thawabu kwanza anazipata yule, na kama kamtiliania ndugu yake, familia yake, zinamfika huko kaburini. Hiyo ni sadaqatun jaria. Haiwezekani mchanga na simenti na nondo vikaipiku Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha nini sadaka endelevu. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na mtu mmoja, inna ummi iftulitat nafsuha, hakika mama yangu amekufa, mama yangu amekufa. Mtu amekwenda kumuuliza Mtume Muhammad, inna ummi uftulitat nafsuha, mama yangu amefariki. Wa uraha law takallamat tasaddaqat, na ninahisi kama angeweza kusema kuzungumza, basi angesema nimtolee sadaka. Mama yangu amefariki, kama angepewa fursa ya kuongea angesema mwanangu nitolee sadaka. Fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha, hivi kuna malipo anayapata mama yangu huko kaburini nikimtolea sadaka? Kuna malipo nikimtolea sadaka? Sikiliza jibu la Mtume Muhammad. Mtume akasema naam, ndiyo. Huyo mtu kenda kuuliza kuhusiana na jambo la sadaka, mama yangu amefariki, kama angeweza kusema angesema nitolee sadaka. Kabla sijatoa sadaka, je, ana malipo nikimtolea sadaka? Mtume akasema naam, ndiyo. Na hakuiainisha huyo mtu sadaka gani, hakusema sadaka gani. Ukitoa chakula kumtolea ndugu yako aliyokuwa kaburini, hiyo ni sadaka na thawabu anapata. Sallallahu ala Muhammad. Asitokee mtu akazuia watu kupika chakula kwa ajili ya kuwatolea maruhumu zao walioko makaburini, kwa sababu huyo mtu hakuainisha aina ya sadaka. Je, nimtolee sadaka mama yangu? Mtume akamwambia ndiyo. Hakuziainisha kwamba toa sadaka ya aina fulani. Umepika chakula, umetoa maji ya kunywa, umejenga msikiti, umechimba kisima, umejenga madrasa, umewalipia watu school fees, na ukatia nia kwamba thawabu zimfikie marhumu wangu, hiyo ni sadaka na inamfika yule ambaye umemtilia nia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kufika mahala wanawazuoni wakawa wanalumbana, yametokea mapote mawili. Hawa wanathibitisha ati kwamba thawabu za Qur'ani zinamfika maiti, wengine wanasema hapana, thawabu za Qur'ani hazimfiki maiti, lakini thawabu za simenti, za kokoto, za mchanga hizo zinamfika maiti. Hili ni eneo ambalo la kuchezewa na shetani, kwa sababu shetani ameahidi kuhakikisha kwamba anatuchezea wanadamu ili tufike kule ambako yeye anakusudia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuitambue tuifate, na atuoneshe batili tuitambue tuiache. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo ipo ndani ya ujumbe usemao huu nao ni mtihani mwingine, eti thawabu za kokoto na cement zinamfikia maiti kaburini, lakini thawabu za Qur'ani zinagoma. Katika dini yetu ya Uislamu, msingi wa kwanza, mtaji wa kwanza wa kumuelewa Mungu ni akili. Kamateni vizuri hili. Katika dini yetu ya Uislamu, mtaji wa kwanza ni akili. Qur'ani bimathabati qumbulatu an-nawawiya, Qur'ani ni mfano wa kombola la nyuklia. Sio swali dogo unaanza kupekua Qur'ani. Unaweza ukammalizia mtu jibu lake kwa mfano wa kiakili. Mswalie Mtume Muhammad. Yani Qur'ani tunaitumia pale ambapo akili imeshindwa kufanya kazi, sasa unaichukua aya unampa mtu. Na ndivyo alivyotumia method Nabii Ibrahim. Mitume wengi kwanza wamecheza na akili. Unaweza ukafika mahala ukamwelewesha mtu uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kuwepo ifeni tu bila kufungua msahafu. Ifeni kaitengeneza nani? Kaitengeneza mwanadamu.
Dhumuni lake ni nini? Itufanyie hiki ambacho kinafanya hivi sasa, inazunguka. Lengo tupate nini? Tupate hewa. Kaiwekea kanuni hii, kaiwekea kanuni huyu aliyoitengenezea, tena na kitabu maalumu kinaitwa menyu. Kila ukinunua mashine yote mpya imewekewa kanuni na yule ambaye kaitengeneza, ili itumike iwe 1 2 3, isiharibike iwe 1 2 3. Umemaliza hapo. Je, wewe kakutengeneza nani? Sallu ala Muhammad. Kakuumba nani? Logic yake ni ipi? Ikiwa wewe mwenyewe umeitengeneza hii feni, umeitengeneza balbu na ukawa na logic nalo, kwa nini liwe katika sura hiyo? Wewe umeletwa hapa duniani, umeumbwa na nani? Unafika mahala yule mtu anaamini moja kwa moja. Sasa leo mtaji wa kwanza ni Qur'ani, ni akili. Akili ikishindwa, tunakwenda kuiuliza Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana nimewapeni mfano ambao kiakili tu kila mtu anaona, inakuwaje? Yani nilikuwa sielewi hili jambo kwamba hivi vitu ambavyo havina utukufu thawabu zinamfika maiti, lakini tunarumbana kwa jambo ambalo ndio msingi kabisa, thawabu zake hazina shaka, lakini tuna shaka kwamba hazimfiki maiti kule kaburini. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam, marra nabiyu yawman biqabraini, Mtume siku moja aliyapitia makaburi mawili. Faqal, akasema, innahuma la yu'adhaban, waliozikwa ndani ya makaburi yale mawili wanaendelea kuadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa ambalo walishindwa kulifanya au kulitekeleza. Hapana, ni jambo lilikuwa dogo tu. Amma ahaduhuma, mmoja wao, fakana la yastatir min albaul, mmoja wao alikuwa hajiepushi na cheche za mkojo. Mmoja katika wale waliokuwa wakiadhibiwa ndani ya makaburi alikuwa hajilindi na cheche za mkojo, zinampiga mwilini kwenye maungo yake. Wa amma al-akhar, na amma mwingine, fakana yamshi bin namima, yeye alikuwa kazi yake ni kusambaza umbea. Kwa hivyo Mtume akaambiwa wale wanaendelea kupata kibano. Alichokifanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Thumma akhadha jaridatan ratba, Mtume alichukua kuti la mtende bichi, fashaqaha nisfaini, akalikata vipande viwili, fagharaza fi kulli qabrin wahida, akakiotesha katika kila kaburi moja kipande kimoja cha kuti la mtende. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hili jambo? Tunaomba utupe tafsiri, kwa nini umefanya hili jambo? Qal, akasema Mtume, la'allahu yukhaffif anhuma ma lam yaibasa, hivi vipande viwili vya kuti la mtende vinawaombea waliomo ndani ya makaburi muda wa kuwa havijanyauka. Sallallahu ala Muhammad. Hivi vipande viwili, Mtume anatoa logic ya kukata kuti la mtende vipande viwili, kisha kila kipande kimoja akakiatiza katika kaburi moja. Kaulizwa, tupe logic, tupe mantiki ya kitendo hiki. Anasema haya makuti mawili, hii miti miwili inaendelea kuwaombea waliomo ndani ya makaburi muda wa kuwa haijanyauka. Chukua na mfano mwingine sasa. Sisi wanawazuoni tunalumbana kuhusu Qur'ani, kumbe mkorosho, mwembe, mwarobaini ulioko kaburini, wakati wewe mwenye akili timamu unaendelea kuwa na shaka kwamba Qur'ani thawabu zake zinamfika maiti, kumbe mkorosho na mwembe unaendelea kufanyaje? Kumwombea. Sallu ala Muhammad. Mkorosho unaendelea kumwombea msamaha, maana yake nao unatengeneza thawabu kumwombea yule aliyokuwa kaburini. Sasa kuna kitu ambacho ni very important katika maombezi kulikoni Qur'ani. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, tumeiteremsha Qur'ani iwe ni shifaa, pozo na rehma kwa waumini. Na muumini akiwa hai anaitwa muumini, Qur'ani kwake ni pozo na shifaa. Akifa huyu ndiye kwenda kumzika leo ni muumini, amekufa ni muumini, ameishi ni muumini, na akiwa kaburini anabakia kuwa ni nani? Muumini. Sisi tumekatazwa kuwaombea wasiokuwa waumini.
Tunapita makaburini mwao, hatuwatolei salamu wala kuwaombea, lakini aliyoko kaburini akiwa muumini bado sifa yake ile ile ya kuombewa, na mfereji wa thawabu ule ule unaendelea kumfata. Kwa ilivyo Qur'ani ni kitu ambacho hakina shaka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umesoma Qur'ani ukafika mahala ukawaambia walimu wa madrasa, jamani, naomba mnisomee msahafu mzima, thawabu zimwendee baba yangu, zimwendee mama yangu, na malipo yenu hii hapa, pesa hii hapa. Thawabu zinafika, thawabu zinafika bila shaka yoyote. Na umeamua kufanya kitu kingine, kama ni sadaka, umemjengea msikiti, kama huu msikiti tuliokuwa hapa, ukisoma hapo, huyo mtu aliotoa wakfu maana yake akamtolea mzazi wake, thawabu zinamfika. Umechimba kisima, umefanya jambo lingine lote la kheri, lakini tusiwe na mashaka na kitu ambacho ni kitukufu kulikoni vitu vyote, ambacho nacho ni Qur'ani. Mashaka hayo maana yake ni kumfanya shetani sisi awe anatuchezea. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuonesha haki na tuitambue na tuifate.